Tokea na nyuma huko alikotoka kuna magiant, hivyo ikabidi kuweza kusonga mbele. Sema basi tutapita katika njia ya giza tu.
Assuming we don't get stuck here forever, no one ever finds us and you starve and I give up. But bright side, Elsa's got to be doing a whole lot better than we are.
Basi tunakuja upande wa pili. Hii ndio ile bahari ya giza bablai. Sasa binti amesimama maeneo haya hapa na anahitaji kuweza kukatiza katikati ya bahari ya hii ya giza. Basi aliweka nguo yake pembeni, aliweka ile liskafu pembeni, akafunga nywele zake vizuri. Hatimaye anahitaji kuweza kukatiza katikati ya hii bahari ambayo inaitwa bahari ya giza. Alifika mpaka juu, lakini akarudishwa chini, akaanza upya. Naam. Binti huyo, yes sir. Naam. Akadandia namna hiyo maeneo haya hapo kuna kajiwe fulani, akateleza upande wa pili. Anahitaji kwenda kuvuka wimbi la pili. Ye bwana, akatandika barafu juu. Hatimaye akapanda pale juu namna hii. Ase, ilimzidi Aisha, hatimaye ikamzamisha kwenye maji. Alizama ndani ya maji. Alipokuwa ndani ya maji, ghafla kuna kitu fulani kama farasi fulani namna hii. Farasi ya maji, ushaonaga hiyo? Alitandika namna hiyo, ikapita kushoto. Katengeneza barafu nyingine, akadandia namna hiyo. Lakini kuna farasi fulani ambaye huwa kila anapojaribu kupambana yule farasi anamzuia. Aliweza kumtandika barafu, hatimaye akamvunja vunja. Naam. Tandika na barafu namna hiyo, akamtengenezea star namna hii. Ye bwana. Hatimaye akafanikiwa kumkamata yule farasi aise. Kamata mdomoni. Hatimaye akamfunga kamba ya barafu namna hii. Kumbe farasi huyu anatakiwa kuweza kumtumia, ndiye anayetakiwa kuweza kumtumia katika huu mto, katika hii bahari ya giza. Kwa hiyo anatakiwa kuweza kumtumia huyu farasi ili kuweza kuvuka bahari hii ya giza. Hatimaye alifanikiwa kuweza kuvuka bahari ya giza.